Sasa unaingia mkoa wa Mara. Sasa tupo kunako kanisa la SDA Iringo, na hapa ni kunako mkoa wa Mara, Musoma. Nikukaribishe kunako kipindi hiki, kipindi bora kabisa cha Nota Yangu, ambacho ni kipindi maalum kabisa cha kuhakikisha kwamba tunazungumza na wanakwaya pamoja na waimbaji wa vikundi mbalimbali, namna gani wanajitoa, namna gani wanajipanga kumtumikia Mungu vilivyo kabisa, angali wakiwa na nguvu. Langu jina ni Amos Donald ambaye ninakukaribisha wakati huu tuungane pamoja na endelea kutizama Starlight ili kuweza kubarikiwa na kipindi hiki bora kabisa. Shiriki nasi vilivyo kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram kwa jina la Starlight, lakini pia YouTube kwa jina hilo hilo la Starlight. Na usisahau pia kushare na ndugu na jamaa ili waweze kubarikiwa na kila ambacho tumekuja kukichukua hapa Iringo. Ama hakika ukitizama nyuma yangu ni wanakwaya ambao wamependeza kwa uzuri kabisa na tulibarikiwa nao kunako kipindi cha kwanza cha Ibadani leo. Na wakati huu nayokuletea matangazo haya, nyuma ya kamera yupo Rosh Robert pamoja na Esther Ayubu. Wanakwaya, karibuni kwenye Nota Yangu siku ya leo tuweze kubarikiwa na kuchambua kila ambacho mnacho kutoka Iringo, Musoma, mkoa wa Mara. Naam, namna hiyo mtazamaji, tuungane pamoja kwenye mahojiano haya na ndugu zangu kutoka Iringo SDA, na hawa ni Advent. Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza pale awali kwamba tupo kunako mkoa wa Mara na hapa ni Musoma. Tumefika kwa ajili ya kukutana na hawa Advent kutoka kunako kanisa hili la Iringo. Ama hakika mtazamaji, kama haujafanikiwa kufuatilia nyimbo zao, ni kusii tu tembelea mitandao yao ya kijamii, ni Iringo Advent Choir, utawapata kwa jina hilo. Lakini pia YouTube channel yao iko active na kuna nyimbo nzuri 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 sana ambazo zitakubariki pindi pale wewe utakapotembelea na kusubscribe YouTube channel yao. Langu jina ni Amos Donald. Karibuni wakati huu tuweze kubarikiwa pamoja. Naam, mwalimu, kama tulivyoweza kuzungumza, tuko Iringo na ukiwa unaingia mkoa wa Mara utakutana na kibao kinachosema kwamba sasa unaingia mkoa wa Mara, kwa maana ya kwamba utakachokutana nacho ni kitu imara, kizuri, lakini kinakutahadharisha.
Naam.
Je, kutoka hapa kuna kipi hasa ambacho Advent Iringo kunako kanisa hili wanakifanya kikubwa?
Naam. Advent ni
Utaanza na jina lako tafadhali.
basi. Naitwa Erasto James Ondego, ni mwalimu wa kwaya hii ya Iringo Advent. Hii kwaya ya Iringo Advent ni kama unavyoona ni kundi la watu ambao tumeamua kujikusanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio kilichotukutanisha hapa mpaka tukaitwa jina hili Advent. Ni watu tunaoimba na kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji.
Asante mwalimu kwa utangulizi mfupi kuweza kufahamu hiki kikundi tulichonacho, hawa wanakwaya tulionao wakoje na wanafanya kitu gani. Basi moja kwa moja kabisa twende kwa mwenyekiti ambaye ndiye mlezi na msimamizi anayehakikisha kwamba kwaya hii inafanya vizuri. Mwenyekiti wa kwaya, tutambulisha jina lako, utuambie mipango mizima, lakini uendeshaji na usimamizi wa kwaya hii ukoje hasa?
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Margaret Boniface, ndiye mwenyekiti wa kwaya ya Iringo Advent kwa mwaka huu. Uendeshaji pamoja na usimamizi kama mwenyekiti pamoja na uongozi mzima wa kanisa, kwa maana ya wazee wa kanisa ambao ndio wasimamizi wakuu, tumeendelea kusaidiana na kushikamana ili kuhakikisha vijana wetu wanamtumikia Mungu kwa ufanisi na kwa kiwango kinachostahili mbele ya mbingu. Wameendelea kuwa mbaraka mkubwa kwa jamii inayowazunguka, lakini na kwa watazamaji wengi wakihubiri kwa njia ya nyimbo, kwa kuhudumu katika huduma mbalimbali, huduma za mikutano, huduma za nyimbo kanisani, kwa maana ya huduma mbalimbali, wakiendelea kuwa mbaraka kwa ajili ya wasikilizaji.
Na tukitizama kwa namna ambavyo kwaya hii ilivyo na umahiri mkubwa wa uimbaji ulivyo, siri ya mafanikio hasa ni ipi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Siri ya mafanikio ya hii kwaya sio kubwa sana. Siri ya mafanikio ni kwamba vijana hawa wameendelea kunyenyekea miguuni pa Bwana kama Biblia inavyotuambia ya kwamba anayenyenyekea basi Mungu atamuinua. Kwa hiyo siku zote kama kiongozi wao nimekuwa nikiwaomba na kuwasihi ya kwamba kwa sababu wanafanya jukumu la kiroho zaidi, wanafanya jukumu la kumtumikia Mungu ambaye ndiye kiongozi na ndiye mkuu wa ulimwengu huu, waendelee kunyenyekea miguuni pake kama ahadi zake, naye ataweza kuwainua. Kwa hiyo wameendelea tu kufanya bidii kubwa katika mazoezi, kwa maana ya kutoa muda wao kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa njia ya nyimbo mbalimbali, lakini wameendelea kuombea shughuli hizo za uimbaji ili waweze kuimba kwa viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo wameendelea kuwa wanyenyekevu miguuni pa Mungu, wakiimba kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye juu. Na yeye kama tunavyojua ameahidi yule ambaye anajitoa kwa moyo atambariki na atamuinua. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni hiyo tu, lakini pia hawa ni vijana. Biblia inawatambua vijana ni watu wenye nguvu ambao hawaogopi, wanathubutu kitu chochote na wanaweza kukifanikisha. Kwa hiyo kwa kutumia nguvu walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kama vijana ambao wakiamua kitu wanaweza kukifanya kwa sababu ya ujana wao na nguvu walizonazo. Kwa hiyo wameendelea kutumia ujana wao kumtangaza Mungu, lakini wameendelea kutumia ujana wao kujitoa, kuacha shughuli zao wakijitoa kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo siri kuu ni kumtegemea Mungu, lakini kingine wamekuwa tayari kutoa muda wao, kutoa fedha zao pale ilipohitajika kwa ajili ya ufanisi wa kazi ya Baba.
Ama hakika kwa ajili ya ufanisi wa jina la Baba.
Asante.
Na tuhamie kwa katibu. Tumeweza kutizama kwa maelezo mazuri sana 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 ya mwenyekiti ambaye ana takribani mwaka sasa akiwa katika nafasi hii akiwalea na kuwasimamia vijana hawa. Katibu, toka kuanzishwa kwa kwaya hii ina jumla ya wanakwaya wangapi, na kama kuna changamoto katika wanakwaya wanajisajili wengine wanatoka, ni zipi hasa?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Maregesi January Simula, ndiye katibu wa kwaya ya Iringo Advent. Kwa historia fupi, kwaya hii imeanzishwa katikati mwa mwaka 2016, na ilipoanzishwa ilikuwa ni ikijulikana kama kwaya ya vijana Iringo. Kwa hiyo imedumu hivyo mpaka mwaka 2020 kanisa lilipoona ni vyema kuifanya rasmi kuwa mojawapo ya kwaya za kanisa, ikaitwa rasmi kwaya ya Iringo Advent. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwaya hii. Katika mwaka huu 2021 kwaya yetu imesajili takribani wanakwaya 54. Sauti ya kwanza wakiwa ni wanakwaya 28, sauti ya pili wakiwa ni wanakwaya 10, sauti ya tatu wakiwa ni wanakwaya 6, lakini pia sauti ya nne kwa waliosajiliwa ni wanakwaya 10. Kwa hiyo idadi hiyo inatupatia wanakwaya 54, lakini kwa ambao wanakuwepo mara nyingi kwa wastani, maana tuna wanakwaya wengine tunawasajili wanatamani kuwa na sisi, lakini kutokana na shughuli zao wanakuwa mbali, wanakuwa mikoani na sehemu zingine. Wanakwaya wa wastani ambao tunakuwa nao katika shughuli za kila siku kanisani ni wastani wa wanakwaya 38. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa jeshi hili kubwa la vijana ambao wamejitoa kabisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunashukuru sana kwa jinsi wanavyojitoa, tunashukuru kanisa la Iringo kwa jinsi linavyotulea, na kwa hakika Tunamtukuza Mungu kuwa sehemu ya kanisa katika eneo hili. Mungu awabariki sana.
Amina. Ama hakika mtazamaji, unaweza ukashuhudia kwa historia ambayo pia katibu ameweza kutueleza, lakini pia yote haya na mafanikio haya ambayo yapo mpaka sasa kuwa na wastani wa wanakwaya 38 ambao kila siku hapo hapa, ni siri kubwa ambayo mwenyekiti ameweza kuizungumza. Tujaribu kuona kwa upande wa uendeshaji hasa na usimamizi kwa ujumla, katibu, idadi kubwa ya wanakwaya 54 na kuendelea kuwepo 38. Je, hawa wengine mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mnawarudisha kwenye kundi hili?
Okay, asante sana. Katika kwaya yetu hata kama mtu ashughuliki katika uwepo wake hapa kanisani au katika shughuli mbalimbali za kila siku, lakini popote anapokuwa tunamshirikisha. Inawezekana hapandi stage na kuimba kila Sabato, lakini tunapohitaji fedha, tunapohitaji mawazo, tunapokuwa na wazo kwa ajili ya maendeleo ya kwaya, watu wote ambao wanahusika na kwaya wote wanashiriki. Kwa hiyo inawezekana asiwepo pamoja nasi Musoma kila siku, lakini ni mwanakwaya amesajiliwa, aidha yuko Mwanza, aidha yuko Dar es Salaam, aidha yuko sehemu yoyote ile, lakini kwa sababu amesajiliwa tunamthamini na kutambua mchango wake. Japo tuna wanakwaya wachache ambao aidha kutokana na changamoto za kiafya au kutokana na changamoto mbalimbali wanaweza wasishiriki. Tunachokifanya ni kuwatembelea, ni kuwatia moyo, maana hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Hata katika kazi ya Mungu pia kuna changamoto mbalimbali. Kwa wale wanaokata tamaa tunawaombea, tunawatia moyo, tunawatembelea, tunatamani tuendelee kuwa nao zaidi na kuongeza watu wengine zaidi. Asante sana.
Ama hakika mtazamaji, hii ni Nota Yangu na hapa tupo Iringo, Musoma, mkoa wa Mara, na hao unawatizama nilionao hapa mbele ni kwaya ya Iringo Advent. Na moja ya kitu ambacho mimi nimekipata hapa ni kwamba hii ilikuwa ni kwaya ya vijana, na kulingana na utunzi wa nyimbo zao, namna gani wanaimba, ama hakika mimi nilikuwa najiuliza maswali katibu, kwamba mirindimo hii ambavyo inapita hii ni mirindimo aina gani? Nikaamini kwamba hii yaweza kuwa ni imetokana na kwaya ya vijana, lakini kumbe mambo yalikuwa vile vile. Nikawa najiuliza labda hii kwaya imeundwaundwaje hii, au umejikusanya tu afu ikaitwa. Maana makanisa mengi nikipita nakutana na kwaya ya vijana, kwaya ya kanisa. Kwa hiyo hiki kitu kipya mtazamaji nimeweza kukishuhudia hapa Iringo na kukutana na kwaya hii ya Iringo Advent. Mwalimu, tuhamie kwako sasa.
Naam.
Iringo, tunafahamu kwamba mmekuwa na juhudi nyingi sana kuhakikisha kwamba mnaweza kutoa santuli muonekano ama video. Mpaka sasa nimepata taarifa kwamba mnayo video moja ambayo ipo na inapatikana katika YouTube channel yenu ambayo inaitwa Simama Ukaulize.
Usifiwe. Ndio.
Yes, ndio moja ya nyimbo ya kwanza ambayo umeitoa. Changamoto zipi hasa mwalimu unakutana nazo hasa kunako uandaaji, na moja jambo kubwa kuhakikisha kwamba sasa kwaya ya Iringo Advent inakamilisha album, inatoa santuli muonekano zaidi ya volume 1 kunako mkoa huu wa Mara?
Ndio. Tunachokifanya baada ya mwalimu kuwa nimetunga nyimbo, sio mimi tu peke yangu ninayetunga nyimbo katika kwaya hii. Tuna walimu wengi walitutangulia na sasa hawapo, lakini kuna baadhi ya waimbaji huwa mwingine analeta wimbo, mwingine analeta, mwisho wa siku kama una mapungufu mnaurekebisha, unakuwa wimbo mzuri. Kwa hiyo tunachokifanya kabla ya kwenda kurekodi audio, maana kabla ya video lazima muende kwenye audio, tunakaa tunachagua nyimbo gani zinakwenda. Mimi kama mwalimu nakuwa msemaji wa mwisho sana. Wanaokuwa wasemaji sana ni waimbaji. Wachague nyimbo ambazo wanasikia masikioni mwao, hizi huwa tukiimba zinatoka vizuri, washiriki wanazipokea vizuri. Baada ya hapo tukichagua hizo tunakwenda kuzifanyia audio. Lakini katika audio mara nyingi tunafanya audio nyingi, lakini video inahitaji labda sometime video 8. Pia tunarudi tunachagua nyimbo gani nzuri katika zile nzuri ambazo tulichagua, na mwisho wa siku wanaofanya hiyo kazi yote ni waimbaji wenyewe.
Mpaka tunapata kazi ambayo ni nzuri. Na kama ulivyotangulia kusema, kazi yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Simama Ukaulize. Hiyo ndio ilikuwa albamu yetu ya kwanza ya muonekano, picha ambazo ni za video, ndio albamu yetu ya kwanza tukiwa bado ni kwaya ya vijana.
Asante sana mwalimu, barikiwa sana. Mtazamaji wa Starlight, hiki ni kipindi bora kabisa cha Nyota Yangu, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kabisa kutokea kunako kanisa hili la Iringo, Musoma, mkoa wa Mara. Na sisi kama timu nzima tumeamua kufika hapa, kupiga kambi, kuzungumza na vijana hawa, yes, ambao ni waimbaji wanamtukuza Mungu kwa hali kubwa sana. Shiriki nasi vilivyo, fuatilia YouTube channel yetu ya Starlight ili kusudi uweze kubarikiwa na hiki ambacho kinaendelea. Labda twende break kidogo kwa kuwasikiliza waimbaji wetu hawa. Mwalimu, kwa waimbaji wenu mzuri, naomba tuimbe akapera moja, tujaribu kusikia pia, mhakikishe au mthibitishe ubora wenu wa uimbaji, mnaimba kwa kiwango gani pasipo kuwepo na mziki wowote.
Naam. Ndio.
Basi tupate akapela ya wimbo huu wa kwanza mlioutoa wa kwamba unasemaje?
Ndio. Simama ukaulize.
Simama ukaulize, tuweze kusikia na mtazamaji pia atabarikiwa sana. Akapela.
Ukaulize tu kwaya. Simama ukaulize njia gani unayopita, tena ukaulize kiongozi wa njia yako.
Simama ukaulize njia gani unayopita,
Tena
ukaulize kiongozi wa njia yako.
Simama, simama,
Simameni, simameni tuulize huyo mwovu shetani ameleta njia nyingi sio salama.
mwovu shetani, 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 shetani,
We simama,
oh, simama, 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 tusimame
simameni, simameni tuulize huyo mwovu shetani ameleta njia nyingi sio salama.
mwovu shetani, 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 Wawezaje kusafiri bila kujua uendako?
Wawezaje kusafiri bila kujua uendako? Simama tena uliza kiongozi wa njia yako.
Simama tena uliza kiongozi wa njia yako. Na wawezaje kusafiri bila kujua uendako?
Wawezaje kusafiri bila kujua uendako?
Simama tena uliza kiongozi wa njia yako.
Simama tena uliza kiongozi wa njia yako. We simama,
Oh, simama, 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 tusimame
simameni, simameni tuulize huyo mwovu shetani ameleta njia nyingi sio salama.
mwovu shetani, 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 shetani,
We simama,
oh, simama, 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 simama,
simameni, simameni tuulize huyo mwovu shetani ameleta njia nyingi sio salama.
mwovu shetani, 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 shetani,
Naam, mtazamaji, tumetoka kusikia akapela hii ya Simama Ukaulize. Ama hakika tumeona namna gani vijana hawa wanaimba kwa ubora mkubwa kabisa, wanaimba kwa namna fulani hivi ambayo ni nzuri. Labda nikusihi tu kwamba tunaelekea Wa makambi, na kwaya hii ni moja ya kwaya bora kabisa. Unaweza ukaishuhudia kwenye kambi lolote, inafanya vizuri, hautojuta. Basi labda viongozi ambao mnatutizama wakati huu pia msisite kuiita kwaya hii kunako kambi lolote ambalo mtaona inafaa, na inafaa sana, maana binafsi hata mimi nabarikiwa sana kuwepo kunako kwaya hii ya Iringo Advent. Yes. Na mwalimu, tumeona ubora wenu jinsi mnavyoimba na namna gani mna perform katika uimbaji wenu. Tutizame hali nzima ya mwanakwaya moja moja, namna gani ambavyo mnachukua muda wa mazoezi kuweza kukamilisha utunzi wenu. Na moja ya nyimbo ambayo nimeweza kuisikia ni ile nyimbo ya Kijaluo. Je, hali hii inakuwaje mpaka mnaweza kumaster? Hii kwenye kwaya kuna Wasukuma hapa, Wasukuma wapo, kuna Wajita, kuna Wakuria, kuna Wazanaki, wanatoka mkoa wa Mara. Utunzi wa nyimbo kama hizi, ufundishaji, changamoto zipi ambazo nakutana nazo?
Kwanza nyimbo za Kilugha ndio nyimbo ambazo zinanichukua muda sana kwenye kwaya. Lakini tofauti na hapo, hao waimbaji nyimbo zingine zote tunaimba mapema na tunaweza tukaimba mazoezi. Kuna wimbo tulishawahi kuimba mazoezi, tukaja tukaufanyia, tukauimba kwenye ibada. Tumejifunza mazoezi, baada ya muda ibada ilikuwa inaanza na tukaja tukauimba kwenye ibada. Kwa hiyo kwenye nyimbo zingine wako vizuri kwenye kukariri. Nyimbo za kilugha, kwa sababu unakuta wengi hawafahamu lugha hiyo inayofundishwa, inabidi kama mwalimu kwanza tuandae maneno. Aidha tuyaweke kwenye simu, kwenye message tunatuma kwenye simu. Hilo pia ni njia ambayo huwa tunaitumia mazoezi, lakini sehemu kubwa tunayofanyia mazoezi huwa ina ubao. Iliwahi kuwepo shule zamani. Kwa hiyo kuna ubao. Tunachukua chaki, tunaandika maneno ya kilugha hicho katika ubao. Kwa hiyo tunaanza kufundishana taratibu bila kuwa na ile spidi ya wimbo. Taratibu watu wakishakariri kuyatamka, hasa ya Kijaluo yanakuwa magumu sana na ya Kikuria. Hayo ni maneno ambayo yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo tukijifunza, baada ya hapo tunaanza kuingiza spidi ya wimbo taratibu taratibu, na mwisho wa siku watu wanakariri wimbo huo. Inakuwa ni kurudia kurudia mpaka wimbo unapokuwa umekamilika, takriban siku 3 ambazo huwa tunazo za mazoezi kwenye wiki nzima. Baada ya hapo Jumamosi tuna perform.
Barikiwa sana mwalimu. Na tukiwa tunaendelea na interview yetu, hiki kipindi ni hewani kabisa, kipindi bora cha Nyota Yangu, wakati huu tukiwa na Iringo Advent, kwaya ambayo inafanya vizuri kunako mkoa huu wa Mara, na wanakuambia kwamba unaweza kupata vizuri kupitia mitandao ya kijamii Iringo Advent on Instagram, Facebook, lakini pia YouTube, na hawa watahakikisha kwamba ibada yako inakuwa bora na nzuri. Basi tusemezane na wanakwaya baadhi toka wamejiunga kunako kwaya hii, kitu gani ambacho kimewajia ndani ya mioyo yao? Madam, naomba mchukue maiki hapo. Namna hiyo mtazamaji, tunahitaji kuzungumza nawe, moja ya mwanakwaya wa kwaya hii ya Advent kutoka hapa kunako kanisa hili. Je, toka umejiunga kunako kwaya hii na maisha yako before, kabla hujajiunga kunako kwaya hii, unajisikiaje?
Baada ya kujiunga katika kwaya hii, najisikia amani, najisikia furaha pale ninapokuwa na wenzangu pamoja, tukiimba, tukifurahi pamoja na tukifundishana mengi katika ndani ya kwaya yetu. Kwa hiyo tunaburudika wote kupitia nyimbo zetu tunazojifunza.
Ungesema kitu gani kwa vijana ambao wanakutizama wakati huu, wakati mwingine wamekuwa na kigugumizi kuweza kujiunga kunako kwaya na kumtukuza Kristo kwa njia ya uimbaji?
Napenda kuwakaribisha wote vijana mnaotutizama, mnaotuangalia mpaka sasa. Najua kuna wengine wamekaa nje au wanatuangalia kwa pembeni, wanapenda sana kujiunga katika kwaya hii. Wengine wakiogopa, wengine wakisema tuanzeje, lakini tunawakaribisha wote. Maana kujiunga katika kwaya hii ni furaha, ni upendo na amani pia.
Unapojiunga kunako kwaya ni furaha, upendo na amani pia. Sauti ya tatu ya nne tuzungumze kidogo. Kaka hapo, tunahitaji kukutizama. Toka umejiunga kunako uimbaji na maisha yako ya nyuma na sasa hivi unaonaje? Lakini pia wito kwa vijana ambao wao wanakuwa na kikwazo wakiona kwamba nitakapojiunga kwenye kwaya sitoweza kufanya vitu vyangu, nitapoteza muda, ungependa kusema kitu gani kwao?
Ningependa kusema kwamba ndugu mtazamaji wa Starlight kwamba uimbaji ni dawa kubwa sana katika maisha yetu, hasa sisi vijana. Uimbaji ni tiba.
Na ukijaribu kufuatilia kwamba vitu vingi ambavyo vinahusika katika uimbaji kwetu sisi ni tiba. Kwa mfano, matumizi ya maji mengi ya kunywa yanatumika katika uimbaji, pia ni tiba kwetu. Lakini pia katika uimbaji, unapokuwa na stress za hapa na pale katika shughuli, unapokuwa katika uimbaji, vitu hivi vinatoka moja baada ya jingine. Na ninawashauri vijana wenzangu kupitia Starlight kwamba uimbaji ni tiba. Kwa hiyo popote ulipo, kanisa mahali ulipo, jaribu usikalie kipaji chako. Jiunge katika kwaya yoyote iliyopo jirani na wewe ili kwamba uweze kubariki watu ambao wapo katika ulimwengu huu.
Hii ni Starlight na tupo Musoma, mkoa wa Mara, na kipindi hewani ni Nota Yangu. Tuko na Iringo Advent. Mwenyekiti, tunatamani vijana kutimiza malengo yao, na wakati huu tunaelekea kunako msimu wa makambi. Je, umejipangaje? Tunatamani kuwaona vijana hawa Iringo Advent ikifanya vizuri kunako makambi makubwa. Ofisi nasemaje?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwa kweli mpaka hapa tulipo tunajiandaa sana kwa kiwango cha juu katika makambi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Sio makambi tu, sisi yani tuna malengo makubwa. Tunatamani kuwa waimbaji wa kimataifa. Kwa hiyo hapa tulipo tunajaribu hata kutafuta walimu ikiwezekana mbalimbali ili kupata exposure kwamba wenzetu wengine wanafanyaje, ili tuweze kupata nyimbo nzuri zaidi. Japo tuna nyimbo nzuri zaidi, lakini tunatamani kuwa wazuri zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, ikiwepo mazoezi ya kutosha, nyimbo za kutosha, sare za kutosha. Kwa hiyo kwa sababu makambi ndio sherehe kubwa kwetu sisi Waadventista. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kwa ajili ya sherehe za makambi, lakini sio makambi tu, tuna mialiko mbalimbali hapa tulipo. Tuna mialiko ya Dar es Salaam, tuna mialiko ya makambi Dodoma, tuna mialiko ya makambi Arusha kule. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri. Tuna mialiko kama mitatu minne kwa mwaka huu tu. Kwa hiyo waimbaji hawa kama nilivyokuambia tangu mwanzo ni vijana wenye nguvu ambao wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wametoa muda wao kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kwa ajili ya makambi ili kuweza kuwabariki watu wa Mungu na watazamaji wote watakaokuwa wamepata nafasi ya kuhudhuria makambi yetu ya mwaka huu.
Ama hakika mwenyekiti, naona lengo la kuwa waimbaji wa kimataifa linatimia.
Ndiyo.
Kwa kiwango hiki tu kilichopo hapa, naamini kwamba mtakuwa waimbaji wakubwa sana.
Amina.
Na mtazamaji, tunapoelekea mwisho mwisho, katibu wa kwaya, tunahitaji kujua moja ya kitu nisichokijua mimi kutoka kwenye kwaya hii ya Iringo Advent ni kipi?
Okay, asante sana. Katika kwaya yetu tunathamini mchango wa kila mtu. Kuna mtu ambaye kwenye hii kwaya kazi yake inaweza isiwe inaonekana kwa maana ya tunavyokuwa stage, lakini yeye anakuwa nyuma ya pazia akituangalia kwamba leo tumefanya vizuri, tumekosea hapa na hapa. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho mtu wa kawaida hawezi kujua, lakini kila siku huwa tuna tabia ya kujifanyia tathmini. Tunapofanya performance, baadaye tunapata maoni kutoka kwa watu wengine, na kwa kweli hiyo ni shauku yetu kutamani kujua watu wamebarikiwa au wamepokea vipi huduma ya uimbaji katika siku husika. Asante sana.
Asante sana katibu, asante sana katibu. Mtazamaji wa Starlight, wakati huu tunapoelekea ukingoni kabisa, natamani tupate ladha nyingine ya uimbaji, na mara baada ya wimbo mmoja tutarejea ambapo tutakuwa na kitu kimoja muhimu sana. Tunafahamu kwamba kila kwaya inakuwa na mipango mikubwa na mikakati yake. Mara baada ya mikakati ya kwaya hii ya Iringo Advent, tutaelekea ukingoni na kuweza kukamilisha kipindi hiki. Hivyo basi, mwalimu, nahitaji playback moja tuweze kuimba nyimbo mojawapo, halafu tutarudi kwenye mipango ya Iringo Advent ni ipi. Nadhani mtu ameandaliwa kwa ajili ya kuizungumza ili tuweze kuendelea na kipindi hiki vilivyo kabisa. Shiriki nasi vilivyo on Instagram Starlight, lakini pia YouTube Starlight.
Lakini pia usiwasahau hawa jamaa zangu hawa. Iringo Advent. Wafuate on YouTube kwa jina hilo hilo la Iringo Advent ili kusudi endelea kubarikiwa na videos ambazo zipo katika akaunti yao. Karibuni kwa wimbo moja.
Twakushukuru Mungu kwa neema juu yetu, hakika mkono wako umekuwa juu yetu. Mabonde tumevuka, milima tumepanda, twatoa shukurani, zipokee Mwokozi. Twakushukuru Mungu kwa neema juu yetu, hakika mkono wako umekuwa juu yetu. Mabonde tumevuka, milima tumepanda, twatoa shukurani, zipokee Mwokozi.
Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza maishani mwetu amekuwa kimbilio wakati wa taabu, ametuonyesha njia ipasayo kwetu. Ni baraka tumeona, twainua jina lake.
Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza maishani mwetu amekuwa kimbilio wakati wa taabu, ametuonyesha njia ipasayo kwetu. Ni baraka tumeona, twainua jina lake. Ni mengi hakika umetukirimu, twatoa mioyo yetu kama sadaka kwako. Tufanye watumishi katika kazi yako, ongoza fikra zetu, tufanye wana wako. Ni mengi hakika umetukirimu, twatoa mioyo yetu kama sadaka kwako. Tufanye watumishi katika kazi yako, ongoza fikra zetu, tufanye wana wako.
Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza maishani mwetu amekuwa kimbilio wakati wa taabu, ametuonyesha njia ipasayo kwetu. Ni baraka tumeona, twainua jina lake.
Mungu kwanza, Mungu kwanza,
Mungu kwanza maishani mwetu amekuwa kimbilio wakati wa taabu, ametuonyesha njia ipasayo kwetu. Ni baraka tumeona, twainua jina lake.
Mungu kwanza,
Mungu kwanza Baraka tumeona, twainua jina lake.
Namna hiyo mtazamaji, naamini umebarikiwa vilivyo kabisa na vijana hawa Iringo Advent. Wanaimba vizuri, wimbo wao bora kabisa, Mungu Kwanza. Ama hakika umebarikiwa vilivyo kabisa, na kama nilivyokuambia, ukiwa unaingia mkoa wa Mara utakutana na kibao kinasema sasa unaingia mkoa wa Mara. Na nikujuze tu mtazamaji, hapa ni Iringo SDA Church, na hao unawatizama wakati huu ni vijana Iringo Advent Choir. Wanafanya vizuri, wanaimba vizuri, umebarikiwa sana. Shiriki nasi vilivyo. Kipindi hewani ni Nota Yangu, kipindi ambacho kinakujia on the way kutoka Musoma, mkoa wa Mara, ambapo timu nzima ya Star Light imefika hapa kuhakikisha kwamba inakujuza, inafanya mambo mengi. Na nitamani sana kupata mawasiliano, katibu, mwenyekiti, mawasiliano ya kuwapata Iringo Advent.
Okay, basi mtazamaji unaweza kutumia namba hizi ambazo nitazitaja: 0686 536 230. Nitarudia 0686 536 230. Namba nyingine 0769 185 608, 0769 185 608. Hizo zote ukipiga utapata mawasiliano kuhusu kwaya yetu na utahudumiwa popote ulipo kwa utukufu wa Mungu.
Palipo na mafanikio pia kuna watu wakubwa ambao wanahakikisha kwamba wanachagiza mafanikio hayo. Na wakati huu tupo na wafadhili ama wasimamizi ambao wanahakikisha kwamba ndoto na malengo ya kwaya hii inatimia vilivyo. Langu jina ni Amos Donald. Shiriki nasi vilivyo Starlight kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kwenye mitandao ya kijamii Starlight on Instagram, Facebook jina hilo hilo, lakini pia usisita kunifuata binafsi on Instagram kwa jina la Amos Donald_TZ. Utakutana na exclusive interview pamoja na vitu vingi vingi sana ambavyo vinafanyika na kupitia kipindi hiki cha Nota Yangu utabarikiwa sana. Karibuni sana wazee wangu kwenye kipindi hiki cha Nota Yangu, kipindi ambacho siku ya leo tupo hapa Iringo SDA Church na tumekutana na vijana hawa Iringo Advent.
Asante sana.
Karibu sana mzee wangu.
Nakushukuru, asante sana.
Tuanze, tujitambulishe jina lako. Iringo Advent tumetoka kuzungumza nao, ni moja ya kwaya ambayo inafanya vizuri, inaimba vizuri na ina malengo makubwa makubwa sana. Mzee wangu, siri ya malezi ya vijana hawa ni ipi hasa?
Vijana hawa kwa kweli, labda nikianza kwa jina, naitwa Julius Ayali, ni mshiriki wa hapa wa muda mrefu sana, na hawa watoto ni mazao ya kazi ambayo tumefanya miaka ya nyuma, na kama vijana ambao tumewazaa sisi, ni majukumu yetu kuwasimamia na kuwalea na kuonyesha njia. Hii ni njia mojawapo ya kukuza akiba ya kanisa za siku zijazo, tupate viongozi, tupate watendakazi, tupate madaktari katika kanisa, tupate watu wa ngazi mbalimbali hata katika taifa. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunawashauri, tunawasaidia, na ukijua kwamba katika umri walionayo wengi hawajajitegemea kimapato, tunawasimamia kuhakikisha kwamba wanapotaka kusafiri tunahakikisha wamesafiri, wanapotaka kulala tunahakikisha wamelala, wanapotaka kula tunahakikisha kwamba wamekula, wanapotaka kutunga nyimbo, je, kuna upungufu wa walimu? Shughuli chungu chungu nzima tunafanya kuhakikisha kwamba wanakaa imara kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Tumekuwa tukiona kwamba vikundi vingi ama kwaya nyingi zinapogubikwa na uwepo wa vijana wengi, kunakuwa na changamoto nyingi nyingi sana. Kwenu ninyi hasa ni kitu gani ambacho umekiwekea kama msimamo wa kuhakikisha kwamba vijana hawa hawaendi kinyume?
Asante sana. Mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Hawa vijana wanatuangalia sisi, maisha yetu. Maisha yetu hayo katika njia ambazo zimepindapinda. Na nataka nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba mtoto kuna njia nyingi sana kumfundisha. Unamfundisha kwa mambo anayo yaona kutoka kwako, na kuna yale ambayo unamfundisha kwa maneno. Maisha yetu tu sisi, Ina sisi wanavyotuona inashuhudia, wanatushuhudia kwamba wazee wao wanaenda vizuri. Kwa hivyo kama mzee wako anaenda vizuri, sio nawe utaenda vizuri? Maanake mtu anachukua kile cha mzee wake. Kwa hiyo sisi tumeamua kufuata kuwa na maadili mema nje na ndani ya kanisa na kwa serikali. Sasa wao watapata njia gani na tumewazaa sisi? Lazima wachukue tabia yetu tu ambayo sisi tunajaribu kuwaonyesha. Na vile vile kama wanapokosea au kwa namna moja au nyingine, kuna njia mbalimbali ambao tunawaambia. Hawa ni watu wazima sasa. Wengi wao wameshavuka miaka 18, tunawafundisha, tunawaelekeza, tunawapa na mifano, tunawapa na fulani alifanya hivi akawa hivi, hamkuona tuliona. Basi unakuta mtoto anapiga hatua. Na vile vile unajua hata watoto wa sasa hivi wengi wameenda shule. Ikiwa atataka kitu usimsaidie, ni vigumu sana kukusikiliza. Lakini sisi tunakufa nao. Yaani namtumie lugha kama hiyo, tunakufa nayo. Yaani kama wamekosa kitu, ni heri, mimi ninavyosema, ni heri mradi wangu usimame lakini niwasaidie kwanza. Yeah. Ni heri mradi wangu usimame lakini niwasaidie kwanza. Wao wenyewe ni shuhuda. Kama tungekuwa na muda wangeweza kukuelezea vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri maisha yetu wenyewe inawasaidia kuelewa kwamba kwa kweli tutembee katika njia hii. Na hata wanapokosea lazima tuangalie makosa haya yakoje. Hatuwezi tukavamia vamia tu na maneno makali na marungu mazito mpaka watu wanatawanyika. Kuna njia ambazo Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba anapokosea mtoto au anapokosea mtu, njia hii ifuatwe. Tunaangalia Biblia inasema nini, vitabu vya Roho Nabii inasema nini. Ndio maana unaona vijana wametulia kama maji kwenye mtungi.
Amina sana. Ndio maana vijana wametulia atuli kama maji kwenye mtungi, na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mzee wangu, tumemsikia mmoja ya mfadhili na msimamizi wa kwaya hii. Kwaya ya Iringo Advent ina matamanio makubwa sana, na tarehe 19 ya mwezi wa 6 watakuwa na uwekaji wa kifua santuli muonekano ambayo iko jikoni. Malengo na mipango kama msimamizi na mfadhili wa kwaya hii ni yapi hasa?
Mimi ni kushukuru. Jina langu naitwa Boniface Thomas Ndengo, ni mmoja ya walezi ambao nimepewa dhamana hiyo na kwaya hii. Lakini kabla ya hapo nimekuwa kiongozi pia wa hili kanisa. Ni mmoja ya watu tuliosaidia kuanzisha hii kwaya na kuijenga na kuilea mpaka ikafika hapa ilipofika. Nikwambie tu kwamba hata hiki kibweta walichokaa unachokiona, wakati tuna kibuni tulikuwa na matamanio ya kuwa na vijana ambao wanaweza wakatengeneza muziki wa kisasa ambao unaweza ukaishtua dunia, yani ukiimbwa dunia inashtuka kwamba kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo matamanio yetu ni kwamba Iringo kwanza iwe ni kituo cha kimataifa cha uinjilisti. Kwa hiyo tunapoona vijana hawa wanatengeneza hiyo ndoto kutokea, sisi hatuwezi kubaki nyuma. Kwa hiyo tunakwenda nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba matamanio yao na maono yao tunayasapoti mpaka yafike mwisho. Sasa mimi moja ya kazi ambayo naifanya ni kuwajenga kisaikolojia. Maana pamoja na mambo mengine mimi ni mlezi wa vijana kwa ujumla. Na wajenga vijana katika masuala ya uchumi, masuala ya uongozi, masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo huwa nawaambia moja ya jambo ambalo lazima wafanye kwa nguvu zao zote ni kuwekeza, hasa wanapowekeza kwa Mungu. Maana Mungu naye ni mtu mwenye akili. Kama ambavyo mwanadamu anawekeza kibiashara akiwa na matarajio ya kupata faida, basi Mungu naye anamwangalia mtu ambaye ni makini, anampa vipaji, uweza ili aweze kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo sisi tunatoa kila tunapoweza kuhakikisha kwamba wanafikisha malengo ambayo wametamania. Na hicho ulichokisema tayari sisi tumeshaanza kukisukuma. Na tunategemea hiyo sherehe itakuwa sherehe kubwa sana. Maana kwanza nyie mlivyokuja hivi mmetutia moyo kwamba kumbe kazi ya vijana imeonekana na mmevutiwa, mmeona sasa muipeleke pia watu wengine waone. Sasa naamini wakati huo tunataka kufanya vizuri zaidi ili basi na nyinyi pamoja na wao waone kumbe kuwekeza kwa Bwana, kuwekeza kwa Mungu kuna faida. Kama Mungu mwenyewe alivyosema, kumtumikia Bwana kuna faida. Kwa hiyo tunawajenga, lakini hatuishii tu kuwajenga waimbe. Tunataka hawa vijana pia wawe na uchumi mzuri. Mimi kama mwalimu wa swala la uchumi, kwanza nikwambie tu mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkoa huu wa Mara.
Sasa hawa ni vijana wangu ambao nataka siku moja ukija ukuta wamepaki magari hapo nje, kwa sababu ni watu ambao wanajielewa na ni watu ambao pia maisha yao lazima yawe uinjilisti, maisha yao ya muhubiri Mungu. Yaani wasiishie tu kuongea kwa maneno, lakini basi hata matendo yao na maisha yao kwa ujumla iwe ni hubiri tosha, watu wanapoona wajue kwamba kumbe kumtumikia Mungu kweli kuna faida. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na huyo mzee uliyemuona huyo ni moja ya mitaji mikubwa sana katika kanisa letu. Ili kanisa unaloliona ni mimi na yeye ndio tumesababisha linaonekana hivi lilivyo. Kwa hiyo hapa sio kazi ya kitoto, ni kazi ya watu wazima. Mungu akiwa pamoja nasi tunaweza kuthubutu kufikiria kitu chochote na tukaanza kukitekeleza. Na bahati nzuri Mungu hajawahi kutuacha. Chochote tunachokitamani kinatokea. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba maono ya vijana hawa yanatimia ili Mungu wa mbinguni aweze kutukuzwa.
Amina. Mtazamaji, unaweza ukashuhudia hiki ambacho kinafanyika na kuona namna gani vijana hawa wako katika mikono salama, na ndoto yao kuwa wainjilisti wa kimataifa inatimia 100%. Natamani sana siku ambayo tarehe 19 mwezi wa 6 nirudi tena hapa Iringo ili kusudi tuje tushuhudie. Wanatamani ndoto yao kubwa sana pia ni kuwa na usafiri wao. Naamini haya mambo yatatimia. Nikiangalia pande yangu ya kushoto na kulia hapa, jamani tuseme amina. Mzee wangu, kitu cha mwisho, wito kwa wazazi pamoja na vijana wengine, ungependa kuwasihi kitu gani tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa?
Ya Bwana, ya asante sana. Bwana Yesu Kristo alizungumza juu ya umoja. Ukisoma katika Yohana, kitabu cha Yohana 17 fungu la kwanza na kuendelea, umoja unatakiwa sana katika kazi. Tusibaguane, tuwe wamoja, tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane.
Kabisa. Mimi sina hiana, hata sitaki kuwapotezea muda sana. Mimi nafurahi kuwa nanyi kwenye kipindi hiki cha Nyota Yangu siku ya leo, na hii ni Starlight ambayo inakuletea matangazo haya moja kwa moja kabisa kutoka hapa Mara, Musoma, mkoa wa Mara. Na hapa kwa kweli nimebarikiwa sana siku ya leo. Moja ya kitu ambacho katibu amekizungumza ni tarehe 19 ya mwezi wa 5, mwezi wa 6 kutakuwa na uzinduzi mkubwa sana wa kwaya hii. Album nyingine tena inakuja. Najua kwa sasa hivi iko jikoni, na kwa habari za chini chini jiko lenyewe liko mbali kidogo, nje ya mpaka wa Tanzania. Hebu jaribu kufikiria ni kitu gani kikubwa ambacho kitakuja tarehe 19 ya mwezi wa 6 kunako kanisa hili, tukiwa na hawa vijana ambao wameamua kumtumikia Mungu. Niseme kwamba moja ya kitu kikubwa ambacho tunakifanya sisi ni kuwasapoti vijana, lakini pia kufanya exclusive interview na vikundi mbalimbali vya kwaya ili kusudi waweze kutimiza ndoto zao za kulitangaza neno la Bwana kwenye uimbaji, vikundi pamoja na namna yoyote iliyo njema na nzuri na nzuri sana. Langu jina ni Amos Donald ambaye nilikuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakwenda kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera yupo Roshi Robert, lakini pia Esa Ayubu na alikuwa anahakikisha mambo haya yanaenda kwa uzuri kabisa. Toka tumefika jana, leo hii tunakamilisha jambo hili na kwaya hii ya Iringo Advent watatuacha na wimbo ulio mzuri. Hakikisha unashiriki nasi vilivyo on Instagram, YouTube kwa jina la Starlight ili uweze kubarikiwa. Karibuni sana kwa wimbo moja ili kusudi tuweze kufurahi kwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Wanongo Yesu, Yesu, Rodho ye. Wanongo Yesu, jawar mane othonwa. Wanongo Yesu, Yesu, Rodho ye. Wanongo Yesu mane owarwa. Wanongo Yesu, Yesu, Rodho ye. Wanongo Yesu, jawar mane othonwa. Wanongo Yesu, Yesu, Rodho ye. Wanongo Yesu mane owarwa. Wanongo Yesu mane owarwa. Ng'ama nigi hera maber kuoma en osiepa ndalo duto. Abiro pake an abiro werne kende an ayudo osiepa maber. Abiro pake an abiro werne kende an ayudo osiepa Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu jawar mane othonwa.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu mane owarwa.
Wanwang'o Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu jawar mane othonwa.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu mane owarwa. Wanwang'o Yesu mane owarwa. Ne othona e msalaba, koro an thuolo kata kawuono. In bende oluongi mondo ibedi osiepne kendo ong'won ni richoni. In bende oluongi mondo ibedi osiepne kendo ong'won ni richoni. Ne othona e msalaba, koro an thuolo kata kawuono. In bende oluongi mondo ibedi osiepne kendo ong'won ni richoni. In bende oluongi mondo ibedi osiepne kendo ong'won ni richoni.
Wanwang'o Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu jawar mane othonwa.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu mane owarwa.
Wanwang'o Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu jawar mane othonwa.
Wanwang'o Hosana.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu mane owarwa.
Wanwang'o Yesu.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu jawar mane othonwa.
Wanwang'o Hosana, Hosana.
Wanwang'o Yesu, Yesu, Ruodhwa, wanwang'o Yesu mane owarwa. Wanwang'o Yesu mane owarwa. Wanwang'o Yesu mane